Rasmi Bwana Dotto Magari kwamba ni balozi wetu wa kampuni yetu ya usafirishaji wa mizigo GNM Cargo, kampuni ambayo inajihusisha kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tumekuwa tukifanya kazi hapo nyuma na Dotto Magari, lakini tumevutiwa na utendaji wake wa kazi. Tumeona matunda tuliyoyapata baada ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo sasa tukaamua rasmi tumfanye kuwa balozi rasmi, lakini tuweze pia kusaini naye mkataba ili aweze kuwa na kutambulika kama ni balozi rasmi wa GNM Cargo. Kwa naomba nimkaribishe Bwana Dotto aweze kuongea na kuzungumza nanyi kuhusu GNM Cargo yetu. Karibu.
Wadogo zangu salama, wazima wote. Jamani nyie chipukizi ujue vijana miaka 25 30. Kwanza nakupongezeni sana waandishi wa habari kwa ujio wenu, kwa fursa hii kubwa. Sawa? Leo tunakaa niko shule hapa, kaa chini, nitaambiwa yote. Jamani nashukuru sana kwa ujio wenu na kilichotufanya mpaka tukusanyike hapa kuitambulisha kampuni yetu kubwa GNM Cargo na kutambulishwa mimi kuwa ni balozi wa hii kampuni na mengine na kadhalika yanayofuata. Cha kwanza kabisa tunaipongeza kampuni yetu kubwa kwa kudumu ndani takriban miaka 17 kwa kusafirisha mizigo ndani ya nje ya nchi. Sawa, Kenya, East Africa nzima, Uganda, Ulaya, wapi wapi. Nadhani mnatambua wote GNM Cargo inashughulika na nini? Kusafirisha mizigo. Mbali ya hapo, GNM Cargo mpaka ikaitwa GNM Cargo kwa sisi tuliokuwepo hapa na China. Sawa bwana, upendo wetu mpaka wateja wanaipenda hii kampuni. Sawa bwana, dhamira yetu ya kumthamini mteja mpaka mteja kwetu tunamuita mfalme. Akishafika kwenye kampuni yetu, sawa bwana, anapewa mahudhurio yote ya kampuni, mzigo unaagizwa vipi, sawa bwana, kama yeye atakwenda au yeye atabaki, sawa bwana, kampuni yote tunamaliza sisi. Kuna wateja wengine wanaweza wakaja kwenye kampuni wanasema mimi nataka kuagiza, sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio wanakuja kwenye kampuni yetu, sawa bwana, tunasaini nao mkataba, wanatoa dola zao pale, tunawaagizia mizigo, na mizigo ndani siku 24 tu ishafika. Na mwingine anaotaka kwenda, tuna utaratibu katika kampuni yetu GNM Cargo, tunamsafirisha wenyewe hapa kwa nauli yake kila kitu, na tukifika huko tunampokea, tunamtafutia hoteli na tunampeleka masokoni. Wapi sasa? Huko China. Yaani kule ndo tuna kampuni kubwa, jopo la watu wengi, kina dada kina kaka, wapo kwa kazi hiyo tu. Kwa mteja wetu yoyote akifika anapokelewa, anapelekwa paka hotelini, na akishafika hotelini anapelekwa kwenye masoko asubuhi, anasema yeye anachokitaka, kama kapenda kununua mbao, kununua nini, kununua penseli, kalamu. Na mbali ya hapo, GNM Cargo tuna vitu vingi tunavifanya kwa kumthamini mteja. Tuna mizigo aina mbali tunabeba, kuna ile ya kupeki, kuna ile ya cargo mikubwa. Kuna mwingine anaweza akafunga container zima peke yake, kuna mwingine anaweza akachukua vifurushi furushi, tunakusanya vyote tunabeba. Mteja kwetu ni mfalme, hatubagui mzigo wowote GNM Cargo, hata iwe penseli tutakufikishia paka ulipo. Sawa. Na mengine zaidi, ukishafika Tanzania tunakushushia mzigo wako, tunakusikiza mteja unatakaje. Tuna magari yetu, sawa, ndo kama delivered yapo kama 300, tunakupelekea mzigo mteja paka dukani kwako. Na mbali ya hapo bado tena tuna ofa nyingine, mteja tunakuthamini, tunakutangazia duka lako. Baada ya kupanga mizigo yako umemaliza, tunawatambulisha watu kama ni mteja wetu wa GNM Cargo na mzigo ulikuja kupitia kampuni yetu kubwa GNM Cargo. Ndio maana GNM Cargo. Na mbali ya hapo bado kuna wateja wengine wanaweza kukwambia, bwana, nataka tukifika kule China, wewe hapo, wewe mwenye kampuni kama wewe ndio kanitafutie mizigo. Hivi sio mnanielewa? Basi atatoka staff wetu yoyote wa kampuni ambayo yuko kule China, ataenda kuangalia vitu anavyovitaka mteja. Na mteja hapo si kama yuko kule kule China, yuko huku Tanzania, wanaelewana na simu. Bwana, nishaingia dukani, piga WhatsApp call, unataka nini? Au kama unaweza Kichina kama Dotto Magari, ongea na Mchina huyu. Ndio GNM Cargo ilivyo, unajua inavyomthamini mteja. Yaani wewe uko nyumbani kwenu huko kama Buguruni Tandale, kazi yako wewe ushatoa hela yako, ushapiga simu, asubuhi mteja wetu, mfanyakazi wetu anaenda, staff wetu akishafika dukani anakupigia. Haya, chagua. Kama kamera hii inafaa kuwa mwandishi wa habari, kama nini, kama nini, mtu unamuona vizuri kichogo chake inafaa hiyo. Anachukua pale analipa, huku ukiwa unaona live. Ndio GNM Cargo. Na ndio maana GNM Cargo inapendwa na watu wote ulimwenguni. Eti Mr. Kanumba.
Naam.
Hebu ongea basi naye mali matatu. Wewe unajua ndio kila kitu GNM Cargo.
Jabali la bali, unakunywa kwanza maji, unapiga sana mazoezi, unanilinda vizuri. Jamani, hii ndio GNM Cargo, kampuni pendwa, haibague chagui. Uwe mdogo unataka kufanya biashara zako za nje ya nchi, njoo kwenye kampuni yetu, tutakupokea, tutakupa maelekezo. Upaswi hata kwenda kule. Sisi wenyewe tutamaliza mahitaji yako unayotaka. Ni kukwambia tu malipo yake yako hivi, lipa kiasi hichi na mzigo wako ndani ya siku 24 unakufikia. Na ndio maana GNM Cargo inazidi kusonga mbele kwa upendo huo. Nadhani hakuna makampuni yanaweza kufanya hivyo. Wengi wanapenda makampuni watu waende, lakini kuna watu huku bado wana kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo mtu anataka tu maelekezo na uaminifu. Uaminifu ndio huo wa GNM Cargo tuliofanya mpaka kampuni inajulikana dunia nzima. Mteja anakuwa hapa, anatoa hela zake, tunaenda kumchukulia mzigo tukiwa kama kampuni. Mimi ni mfanyabiashara na China hakunaga sio vitisho vyovyote.
Zaidi ya lugha.
Watu wanaendelea na biashara zao, watu wanakuja kwenye makampuni yetu GNM Cargo, na changamoto hakuna niliyoipata. Sana nilipata upendo. Wengi walikuja kwenye kampuni yangu kuja kutuma mizigo. Hawajaamini kama kweli Dotto Magari leo kawa balozi wa hii kampuni tunavyomfollow. Basi hakuna huyu anaongopa sio China siku koja, huyu ni muongo mnafiki.
Lugha.
Lugha kama kawaida tu, Wachina watu wanajua, mshamba, mjinga wote wanajua. Zoba huyo, huyo tapeli, Wachina wanajua. Kwa hiyo hamna lugha inayoshindwa.
Wewe ulikuwa unasalimiana vipi na unakumbuka maneno gani ya Kichina?
Naenda na huyo mshamba. Mchina hadi anajua chenchi yake, usimdhulumu.
Unakumbuka maneno gani ya Kichina, Dotto?
Mengi hiyo hiyo hiyo.